Binadamu bwana, ukionekana sana wanasema unashindwa kulinda brandi yako, lakini usipoonekana bado atasema yuko wapi huyu, au amefulia, hana ishu tena, amepotea mjini. Hii imemkuta bwana mdogo ambaye amezaliwa Agasti 8 mwaka 2001 kwenye umri wa miaka 23, mfupi wa kimo, ni mchezaji ambaye anamudu nafasi ya kulia, anamudu nafasi ya kushoto kama winga, lakini kuna nyakati huwa anatumika kama fullback wa kushoto. Kutoka kulinda wafungwa mpaka kuwa mfalme wa nyikani, yani Simba Sports Club. Unajua namzungumzia nani? Ni huyo huyo unayemuhisi wewe, Edwin Charles Balua. Yu wapi? Ndo maswali ambayo watu wengi wanajiuliza. Mimi nipo na majibu ya kukujuza wapi alipo Edwin Charles Balua, lakini kabla sijakujuza, subscribe Off Pitch TV kwa sababu kusubscribe inakufanya wewe apate yale mengi ya kimichezo. Mimi jina langu naitwa The Voice of Miracles. Sasa upo tayari eh? Haya, twende nikujuze kile ambacho nataka nikujuze kwa wakati huu. Klabu ya Al Jubail FC ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza huko nchini Saudi Arabia wameweka mpunga mnono kumng'oa mchezaji huyo Edwin Charles Balua, na si dirisha kubwa, yani hivi sasa wanamuhitaji mchezaji huyo kwa sababu dirisha la usajili linafungwa tarehe 30 ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo wao dirisha lao bado lipo wazi, lakini klabu ya Simba Sports Club nchini Tanzania wao dirisha lao limefungwa. Wanao uwezo wa kuuza mchezaji lakini hawana uwezo wao wa kuingiza mchezaji. Kwa hiyo hiki kipindi cha kati Edwin Charles Balua alikuwa anafanya mazungumzo na timu hiyo. Walipofikiana wakaja kuitaarifu klabu ya Simba, sisi tumefikiana hapa, je, nyie Simba mnasemaje? Sasa sikiliza majibu kutoka kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba na jopo zima la usajili la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya Murtaza Makungu na Mohamed Dewji. Wao wamejibu hivi: klabu ya Simba bwana imekataa ofa ya mkopo ambayo timu ya Al Jubail ilikuwa inamuhitaji mchezaji Edwin Charles Balua wamchukue kwa mkopo, then msimu ukimalizika wamsajili mazima. Wao klabu ya Simba wamekataa ofa hiyo, ambapo Al Jubail waliandaa mshahara mnono kumlipa Edwin Charles Balua dola za Kimarekani 58,000 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania 14,623,753.6 pamoja na nyumba na gari ya kutembelea. Katika kipengele cha kumnunua moja kwa moja Al Jubail FC, hiko ilikuwa ni kipengele cha mkopo, kama angekubali kwa mkopo, kwa maana kipengele kilikuwa kipo hivyo. Lakini wakafika mbali wakasema kama watahitaji kumnunua moja kwa moja, wao walikuwa tayari kutoa dola za Kimarekani 100,000 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania 252,133,682.5. Hiyo ndio pesa ambayo wao walikuwa tayari kuitoa kama kipengele cha kumsajili moja kwa moja. Lakini pengine labda unajiuliza, je, wao Simba walikuwa wanahitaji kiasi gani? Simba wakawaambia Al Jubail, hiyo 100,000 si hela ndogo, lakini mnahitaji kuongeza walau mtoe kiasi cha dola za Kimarekani 150,000 sawa na shilingi za Kitanzania 378,200,523.5 kama pesa za usajili. Na mshahara ambao Edwin Balua Simba alimwekea kipengele ambacho akubali kulipwa ni dola za Kimarekani 90,000 sawa na shilingi za Kitanzania 22,692,092.5 kwa mkataba wa miaka miwili. Edwin Charles Balua ana mkataba wa miaka mitatu na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Simba kwa hivi sasa wameamua wao kukaa fronti kumsimamia bwana mdogo huyu katika hili dili lake. Wao Simba wamemwambia kama wao watataka kukulipa pesa hiyo, basi hakuna maana ya wewe kwenda, kwa sababu tumetengeneza brand yako ukiwa katika klabu ya Simba na tunahitaji kama kuondoka basi uondoke kwa kiwango kikubwa cha pesa. Kwa hivyo Simba wao hawakutaka Kumtupa bwana mdogo huyu ama kumpoteza bwana mdogo huyu kwa kiasi kidogo cha pesa, badala yake wakahitaji kilipwe kiasi kikubwa cha pesa cha Edwin Charles Balua. Na hivi ndivyo ambavyo na kujuza kwa hivi sasa kuhusiana na Edwin Charles Balua, lakini kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV. Mimi naitwa The Voice of Miracles na kuacha na kibonzo ambacho kinamuhusu Edwin Charles Balua. Wakati huo yupo shuleni huko anaigiza igiza bwana, alikuwa anaigiza movie fulani hivi. Msikilize Edwin Charles Balua. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.